Unastahili kuwa na furaha. Mwanamke unastahili kuwa na furaha. Kama ulikuwa una furaha, hebu leo jaribu kuigiza furaha. Ukuigiza furaha utashangaa furaha hiyo inakupata kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa huwezi kucheka, basi leo jitahidi ucheke sana. Kama ulikuwa huwezi kurukaruka, basi jitahidi leo urukaruke sana. Sayansi inasema kucheka kunatumia mishipa zaidi ya 52 kwa kucheka tu. Kwa hiyo unaweza ukaregulate vitu vingi sana kwenye mwili wako kwa sababu ya kucheka kuliko kununa. Amen. Kwa hiyo kununa kutakusababisha uonekane mzee kuliko umri wako, lakini kucheka, hey, Biblia inasema na ujana wako utarejeshwa kama tai. Haleluya. Kwa hiyo ukicheka ujana wako unarejeshwa kama tai kwa jina la Yesu. Amen. Majeshi, majeshi. Najaribu kumuinspire mwanamke ambaye ametoka nyumbani mambo hayako sawa. Kuna mwingine umetoka mmepurukushana na mume wako mpaka mmeachana. Hey. Mmeachana njia panda, mwingine amepita njia nyingine, mwingine amepita njia nyingine. Haleluya. Kwa hiyo natamani nikusaidie na wewe leo ufurahi kwa jina la Yesu. Haleluya. Na kama unajisikia umechoka choka, kama unajisikia mzee mzee huwezi kutembea, umri ni jinsi unavyojisikia. Mimi huwa namwambia baba kwamba me I feel like 20. Yaani mimi ninavyojisikia sasa hivi ni kama nina miaka 20. Age is about feelings. Hallelujah. Yaani ninavyojifeel ni kama I'm 20 years old. Kwa hiyo kama unajiona una 70 ni wewe tu. Hallelujah. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Na leo mchana yataua zaidi kwa jina la Yesu. Kwa sababu leo nyundo iko kwenye mkono wa mwanamke, na namwangalia shetani kwamba imeandikwa uzao wa mwanamke utamponda kichwa, nami niko tayari mchana wa leo. Nina mabomu ya kutosha. Haleluya. Tuangalie kwenye Biblia. Twende taratibu. Tuangalie kwenye Biblia. Mwambie mwenzako leo ni siku ya wanawake wa ufufuo na uzima. Tena sio wanawake tu, wanawake wa neno. Ukimsimamisha binti wa ufalme yeyote kwa walio, usinione mimi naongea ongea hapa ukawaza ni yeye tu. Nikikuletea mwingine hapa moto wake, hey, sio wa kawaida. Wamejaa neno, wanaitwa wanawake wa neno, wamejaa neno na shetani anajua, na kwa sababu anajua ndio maana anakunyemelea nyemelea, lakini leo tutamuweka kwenye nafasi yake kwa jina la Yesu. Ukiangalia ulimwenguni kote kuna vilio vingi sana. Leo nitaongelea shetani na uzao wa mwanamke, ndio somo letu. Niacha hii, nimekosa mchumba, hii uchumba umevunjika, hii ndoa imevunjika. Yaani wengi ndio wanaolia. Wanawake wengi wanalia kwa sababu wengine wamekosa watoto, wengine wanalia kwa sababu wameondokewa na wapenzi wao, waume wao waliowapenda. Wengine wamekosa uzao, wengine nyumba zimeharibika, wengine wakijaribu kufanya kitu wanavunjwa moyo, wengine ndoto zao zimekataa kutimiwa. Unakuta wanawake wengi wanavamiwa na mashetani, majeshi, majeshi. Haleluya. Ni habari za kila siku kwenye magazeti, kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia Twitter, ukiingia Instagram, ukiingia TikTok, ukiingia Facebook, mahali Kusikitisha, lakini zinamuhusu mwanamke. Mwanamke fulani kaingilia ndoa ya mtu, mwanamke fulani kavunja ndoa ya mtu. Utakuta mwanamke fulani ameenda kwa mganga kutafuta uzao, ameingia kaburini, bado vita inaendelea, na bibi yako alipigana mpaka akaingia kaburini, wala hakuimaliza. Vita inaendelea. Ukitafakari unajiuliza, je, kuna msaada kwa huyu mwanamke? Kuna msaada kwa huyu mwanamke ambaye anajiuliza, hivi mimi nitaolewa kweli? I'm 35 years old. Nitaolewa kweli? I'm 40 years old. Mimi nitaolewa kweli? Nitazaa kweli? Nimeolewa sasa, huu ni mwaka wa 10, sijapata mtoto hata dalili. Kuna dada mmoja akaniambia, yani hata miscarriage, yani hata ingeingia ikatoka. Oh my God. Akasema yani mama, hata mimba basi ingeingia ikatoka, ningejijua mimi sio mgumba. Yesu ana neno la faraja kwako mchana wa leo. Katikati ya